Tupo na mkali wao kutokea hapo Iringa ambaye anaitwa Shamba la Bibi. Tupo naye sambamba katika sehemu yapo ya 12. Huyu ni muuzaji na msambazaji wa movie zote kale kabisa ukiwa mkoani Iringa. Zile za ukweli za madiji wote, miendelezo, single movie kali ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, ni kila siku, jumla rejareja. Pia kuna makava ya simu, kuna simu za ukweli, kuna laptop, kuna kompyuta, flash, memory card, chaja aina zote na USB zote, headphone unapata, AirPods.
Na light rua pigaga matawi ya juu na
Bwana, namba hizo hapo popote pale ulipo kwa Iringa, mcheke wane.
juu kuliko chini kwa chini
Ni mtaalamu ambaye anaitwa Shamba la Bibi.
napanda na ngazi leo
Shamba la Bibi Movies Supplier ni hapo Iringa.
ya
Kwanza ofisi ya kwanza inapatikana hapo Mlandege hapo mzee.
kazi bosi anapiga
Hapo Mlandege ofisi ya kwanza iko.
kazi bado anacheka.
Ofisi ya pili ipo Kidabaga, alafu ya tatu ipo Idete. Ya nne inapatikana Kisanga. Ya tano inapatikana Boma la Ng'ombe. Ya sita ni Luganga. Ya saba ni Kilolo.
I'm the wrong
Alafu ya nane ni Mwatasi.
the loving tone bado haupati do.
E bwana, ni mtaalamu hapa ambaye tupo naye sambamba.
I want niite loving, mi napenda ganji, tuma kwa hii namba nimekupigia nayo, do yangu ya biashara usiwaringie nayo
Mtaalamu hapa ambaye tupo naye sambamba zeri na zeri, basi ambaye anawakilisha zeri.
nanga isele.
Naam. Sasa moja kwa moja katika episodi ya 12 S. Kwamba hii hapa ndio sehemu ambapo wahalifu basi wao wanafanya makutano yao. Wanapanga labda kwenda kuiba sehemu fulani, kwa hiyo wanaanza kupanga hapo, kwa wanakutana hapo katika hoteli hiyo.
완결이요?
횟수도 적고 악플이 많아서 연재를 중단해야 될 것 같아요.
Sasa huyu hapa alipigwa simu ya kazi kwamba maoni yamekuwa mabaya sana kuhusu hizo katuni zake ambazo anazichora.
호용사님?
Kwa sababu katuni ambazo anazichora basi ni kwamba anauza kwa mtandaoni na nini kama hivyo. Kwa hiyo kaamba kwamba sasa katuni zako sasa hivi ni kwamba hazifuatiliwi sana. Kwanza watu wanazungumza mabaya. Sasa ghafla kama ametoka akakuta gari hapa, gari ya yule binti, na ameona namba, akaandika namba.
라는 게요?
호용사님!
설마 지금 내 번호
Kwamba unachukua namba zangu za simu?
물어보고 싶은 게.
Anasema kuna kitu ambacho nataka nikuulize sana.
답하고 싶은 것이 없다 하지 않았소.
Usijisumbue hata kuniuliza.
지요.
Ishia.
아, 호용사님!
Sasa niambie basi na wewe jamani.
연락할게요!
Nitakupigia. Basi mwamba sasa leo amerudi kijijini. Hawa watu wengine ambao wanaona huko nyuma hao ni watalii, lakini ili gate hapa likifunguliwa maana ni kwamba wanaingia katika mji wa wanakijiji. Kwa hiyo unaweza uje hapa kwenye hichi kijiji, lakini usiruhusiwe kuingia ndani huku ndani, kwa sababu huku ndani huku ndo wanaishi wanakijiji. Alafu huko sehemu kwingine huko watu wanapopita pita huko ni sehemu ambapo basi ndo watalii wanakuja nini, watalii tukija basi tunazunguka huko.
알지?
네.
Unapajua Songsana asema ndio.
양반이 있어.
Sasa kuna mtu ambaye anataka ukamtafuta ambaye anaitwa Shin. Sasa Kamil
성산마을 알지?
kwamba anataka mtume binti kwenye kijiji cha Songsana.
신수근이란 양반.
Kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Shin Sokuni.
양반한테 갖다 줘.
Nataka umfikishie mzigo hapa.
근데 그 성산마을은
아무나
Lakini ni ngumu sana kuingia kwenye kile kijiji asema ndio.
도킴이 어떻게든 들어가
Lakini nataka ufanye juu chini ili uweze kuingia.
잖아.
Mimi nachukia sana kitu ambacho hakiwezekani, yani nachukia sana. Kwa hiyo fanya juu chini uingie kwenye kile kijiji. Hii ni zawadi na umfikishie mtu huyu ambaye anaitwa Shin, sawa?
알겠습니다.
Alisema sawa, nimeelewa. Kwa hiyo akagoogle namna ya kuingia kwenye kile kijiji, lakini sasa ni ngumu. Kwamba unaingia lakini sio sehemu ambapo wanakijiji wanaishi, na huyo mtu ambaye yeye anataka amfikishie mzigo anaishi ndani ya kile kijiji, so kupembeni, kwa sababu kuna sehemu ya watalii, yani kuna mpaka umewekwa kabisa kwamba huku ni kwa watalii na huku kwingine ni kwa wananchi wa kawaida ambao wanaishi kule.
안 되냐?
Kwa hiyo sasa shida yeye ni kuingia huku hivi,
이런.
ambapo ndo hapa sasa jamaa alipoingia katika hapa ndani hapa. Asema jamani kwamba aliondoka hata bila kumwaga master, bila kumwaga mwalimu. Sasa mtandao hakuna. Jamaa hapa ni kijijini kwao, na katika siku zijazo Yeye ndo ambaye atakuwa kiongozi. Amerudi kwa sababu ya tukio fulani hivi ambalo linaenda kufanyika muda si mrefu, tukio la kuadhimisha miaka kadhaa tangu kifo cha babake. Kila mwaka basi wanaadhimisha. Kwa hiyo amekuja kwa sababu ene. Sasa mwanamke huyu hapa ambaye ghafla aliona kimvuli. Huyu ndiye mwanamke ambaye ni mfanyakazi ambaye alipatiwa majukumu ya kumchunga yule mzee. Anao kabisa smartphone, alikuwa akiangalia simu kwa amevaa pia na wanaita AirPods. Sasa kamuona mzee huyu hapa, ni usiku. Mzee ni kama vile kuna kitu anafanya. Kamuona yupo na viatu, sijui viatu. Unaona? Anaenda kuingia kwenye chumba chake. Ametokea wapi? Mama amwamini kabisa mtu huyu. Licha kwamba ni mtu ambaye kwamba amfanyie ulinzi. Amwangalie. Japo ni siri kwamba watu wasijue, hata babu ajui. Kaja kuchungulia hapa. Hakuelewa chochote kwamba kulikoni. Tuje upande wa pili kwa mtoto kike ambaye anaitwa Yuna. Jamaa alishachukua namba za simu sasa na akamwambia we,
10년 전 성산마을에 가본 사람입니다. 그게 뭔가요?
Binti alituma ujumbe kwamba kuna mtu ambaye anajua kilichotokea miaka 17 iliyopita. Mtu ambaye basi alikuwepo wakati tukio linatokea la ajali kipindi hicho. Huyu hapa anaitwa Junho. Hapa ni kwenye hoteli yake, na hiyo hoteli sasa ndo polisi wana wasiwasi kwamba ni kivipi wale wahalifu wanasema kwamba ndio sehemu ya wao ambao wanakutanaga kupanga matukio, labda wakaibe sehemu fulani fulani, kwa hiyo wanakutanaga hapa. Basi jamaa alichukua bahasha hizo, ni ujumbe, na alikuta bahasha hii hapa ambayo ina maneno ambao ametumishiwa kwamba nimekuwa nikikusupport kwa muda mrefu sana. Ni kijana ambaye aliondoka kule kwenye kile kijiji, na huyu ni mtoto wa yule mwanamke ambaye ndo mtumishi ama mfanyakazi katika kile kijiji.
너를 1대1 후원해 주시겠다는 분이 있어.
Anakumbuka alivyoambiwa, sababu aliishi muda mrefu sana kwenye kituo cha kulea watoto yatima, lakini siku kwamba kuna mtu ambaye yupo tayari kabisa kumdhamini, kumchukua na kwenda kumlea, kwamba mtu huyo atamsupport na atasoma.
너만 괜찮으면 일자리.
Kwa hiyo amekuwa akisupport kwa muda mrefu sana na mtu huyo. Leo tena kapata ujumbe hapa napaita Seng Sagwan. Kwa hiyo aliondoka kwenye kile kijiji licha kwamba alipigwa marufuku na mzee, lakini mama aliomba kwamba basi asikatazwe kwenda. Kwa hiyo kuna muda anaenda kule kwenye kile kijiji, anaenda kuchukua vitu labda mboga mboga na nini, vitu vya kuja kupikia huku kwenye hoteli hivyo. Na mama yake amekataa kabisa kuingia ama kutoka pale kwenye kile kijiji. Japo mara kadhaa amekuwa akimshawishi kwamba waje mjini, lakini mama huwa hataki. Sasa binti anampigia mzee mzima simu, simu ya mwamba haipatikani, shida ni network.
마을 가는 길인데.
Akamtumia message kwamba nipo njiani naenda kwenye kijiji cha Sungsani. Kwa nataka nikuulize kwamba nitaingiaje? Kwamba ataingiaje kule watu wanapoishi? Sababu kuna mara mbili, sehemu ya watalii ambapo kuna mipaka kama mtalii, kuna sehemu ambapo ruhusi kuingia kwenye geti sasa la wanakijiji kule wanapoishi. Na binti mzigo ambapo anaupeleka ni sehemu ambapo huyo mtu ni mwanakijiji, ambapo sasa ndo hapa umeona. Hapa hakuna watalii. Hao wote ambao unaona hapa hawa ni wanakijiji ama ni wakazi wa hapa. Watalii wana sehemu yao ambapo wako nje ya geti. Maandalizi yanafanyika, vyakula vinaandaliwa kwa sababu kwenye boma la mzee huyu hapa basi muda si mrefu itafanyika ibada ya kumwenzi mwanaye ambaye alipoteza maisha miaka 17 iliyopita, ambapo huyu ni babu yake na yule ambaye anaitwa Nbuku. Maana ni kwamba anayefanywa maandalizi ni baba wa Nbuku. Sasa mwanamke huyu hapa
대체 방.
Ambapo huyu sasa ndo mama yake na yule bwana mdogo ambaye anaitwa Juno, yule mwenye hoteli yule ambaye aliondokaga huko baada ya kufanya makosa fulani fulani. Tunakumbuka eh?
오늘 듣고 방에서 한 발짝도 나오지 말라고 시.
Sasa wewe ni kichaa, no? Kwamba nilishakwambia kwamba usitoke toke kwenye chumba chako ovyo ovyo. Sasa ukionekana itakuwaje? Ndio maana mimi chakula nakuletea chumbani kwako.
나다니면 어째?
Wewe hutaki kutoka.
밖 아무
Ukionekana vipi? Anasema nimehakikisha kwamba nimetoka, hakuna aliniona. Kwa hiyo usijali. Kwa sababu hataki kuonekana ovyo ovyo.
들어가요.
Basi rudi chumbani kwako.
어젯밤에 나 봤죠.
Akaambia jana usiku uliniona mimi, si ndio eh? Jana usiku uliniona. Mimi nilikuona.
다 봤잖아요.
Anasema ndio uliniona jana.
나는 뭔 소리지 통.
Mimi sijui nini ambacho unaongelea bana.
엄마!
Ghafla mama, eh bwana. Sasa amekuja mtoto mama.
아유 아들.
Huyu mama ni mfanyakazi katika boma ile. Wewe mwanangu nini kimekuleta hapa?
소리가 들리던데?
Vipi, kuna mtu huko ndani kwa sababu nimesikia sauti? Anasema ah, hapana.
내 속이 허하더니 헛것이 들리나 보다.
Hiyo lazima itakuwa ni njaa mpaka unapata mwanangu unasikia vitu.
여주댁!
Lady Yoju. You know.
여주댁. 또 너 어떻는가?
Ulikuwa unaangalia nini? Ulikuwa unaangalia tena video kule online?
밖으로 소리가 들리면 할아버지
Wewe si nikupatia wireless earphone
주의하라고 무선 이어폰까지 주지 않았는가?
kwamba uangalie simu yako ama uchezee simu ila babu asisikie kelele kwa sababu atagombeza.
깜빡깜빡
Anasema kuna wakati huwa anasahau kuzitumia hizo earphone lakini nitazitumia.
귀하신 도련님 아래 것에게 선물도
Anasema inakuwaje bosi kama wewe basi unamjali sana mtumishi na kumpatia zawadi?
합니다요, 도련님.
Oh, samahani bosi mdogo.
하면 편히 계시.
Basi tafadhali uwepo wako hapa Junho. Kwamba I enjoy uwepo wake hapa. Huyu jamaa aliondokaga zamani sana katika hichi kijiji kwa sababu alifanya kosa. Na siku zote amekuwa ni mtu ambaye anamwambia mama yake kwamba mama aondoke.
나랑 편하게 살.
Sasa hivi ana uwezo wa kumlea nini? Akamwambia sasa mama, maisha gani haya?
나도 나한텐 전통을 지키는 귀한
Anasema naweza ni kama mimi naonekana kwamba ni mtu wa chini kwako, lakini mimi najivunia kwamba hii familia mama anadai kwamba ametoka nao mbali.
막
나한테 해준 게 뭐가 있다고?
Na siongelee vibaya kuhusu hichi kijiji. Anasema hichi kijiji nini ambacho mimi kimenifanyia?
얼굴도 못 봤다며. 모르는 사람 도움 함부로 받아먹단 탈락.
Anasema alikuwa makini.
아니었으면 내가 어떻게 사장님 소리를 들으면서 살아. 아직도 이놈.
Anasema huyo mtu mimi alinisaidia, alinisupport mpaka leo hii mimi ni bosi.
그러니까 엄마도
Kwa sababu kama ningebaki huku mimi ningekuwa mtumishi. Kwa mama, tafadhali njoo mjini uishi na mimi.
여사님 같이.
Sawa?
땡! 흰소리 공 요 따라와.
Anasema acha ujinga. Acha kuzungumza ujinga. Nisaidie kubeba hii na unifuate.
바쁘다 바빠.
Kuna vingi vya kufanya sana.
엄마!
Sasa mama, fanya haraka.
얼른 와.
Mwamba huyu hapa alijificha. Hakutaka kuonekana.
여기 있습니다.
이거예요?
Hii hapa. Basi binti alikutana na mtu hapa ambaye alimpatia flash. Ni flash ambayo ndani yake basi na video ambapo mtu huyu anadai kwamba miaka 17 iliyopita alishawahi kwenda kwenye kile kijiji cha Sonsani. Na hata siku ambayo basi ajali ilitokea, kabla ya ajali kutokea mchana wake alikuwepo. Alikuwa ni mtalii katika kijiji kile alienda. Na alikuwa na rekodi. Kwa hiyo ni video ambayo ilichukuliwa miaka 17 iliyopita. Kulikuwa na watu wengi wengi. Kwenye video hii alimkumbuka mzee huyu hapa ambaye alimuona. Mzee pia alikuwepo. Ewana. Kwamba kipindi hicho, halo. Mzee ndo ambaye sasa amefichwa, ambaye ndo yule mwanamke anawaza naye. Binti message ambayo alimtumia Yunbok bado hajajibiwa. Sasa kuruhusiwa binti anaingia kwa sababu hapa amekuja kama mtalii, lakini shida ni kwamba uruhusiwi basi kuingia katika eneo ambalo wanaishi wanakijiji. Umeona? Hao wote ni watalii. Kwa hiyo binti anatakiwa aingie kwenye kijiji huko ndani wanakijiji wanapoishi na amuulizie mtu mmoja ambaye anaitwa Shine. Sasa ili uingie getini ama ili upite huko sasa kwa wanakijiji uende huko, kuna geti hapa. Na ili uruhusiwe lazima uwe mkazi wa hapa, mkazi wa huko ndani sasa. Au labda uelezwe ni nani au kitambulisho kwamba ni wa familia fulani. Wewe simama hapa hapa, binti nataka itakimbie, pite haraka haraka. Habari yako?
저는
Najitambulishe.
홍도라는 사람인데요.
Jina langu mimi naitwa Kim Hongdo.
한테 배달할 물건이에요.
Nimetokea mjini Kuna mzigo nimeambiwa nilete kwa mtu mmoja ambaye anaitwa Shin.
꼭 직접 전해야 돼서 그러는데.
Anasema lazima nikutane na mtu huyo, ni mzigo basi kutoka kwa Kamela.
들여보내
Kwa hiyo naomba niruhusu nikutane naye.
안 돼요.
Ni chapu tukamwambia hapana.
이것만 전하고 바로 다시 나올게요.
Anasema nitampatia tu hii hapa.
하지 않아.
Akamwambia wewe nimesema kwamba hapana.
아! 아니면 그분을 불러주셔도 되는데.
어허!
Labda unaweza kumwambia aje hapa. Akamwambia wewe ondoka.
제발.
Sasa mheshimiwa, tafadhali mara moja tu nimuone mtu huyo.
물러가시오.
Ondoka.
돌아가지 않으면 광장 쫓아낼 것이오.
Kama ukikataa tutakutoa hapa kinguvu. Kwamba sepe. Mbinu ya kwanza binti imekataa. Haijafanikiwa. Hivi hivi ni kwamba hawezi kuingia. Kapata wazo fulani. Hapa anauzauza nguo hizo.
어느 대가 시시
Kwa akaenda kijanja kavaa. Wewe nani?
한테 부탁.
Sasa mimi hapa ni binti mkubwa wa Lord Kim. Tafadhali fungua geti.
임대감.
Lord Kim. Lord Kim ambaye yeye ndo kiongozi kwenye hichi kijiji ambaye anaitwa Lord Kim.
첫째 따님은 저와도 잘 아는 꼴을 보여주시지요.
Anasema namfahamu Lord Kim. Namfahamu binti yake vizuri sana.
어허, 위험하다.
Kwamba ni binti yake yupi?
감히 아녀자의 얼굴을
Anasema unathubutuje kusema kwamba eti nikuonyeshe sura yangu kwamba huna adabu?
아니면 큰
Yaani Lord Kim ni mtu ambaye basi akitoka kiongozi mkubwa ndo ambaye anayefuata yeye. Yaani huyu ni kiongozi wa pili katika hichi kijiji.
지금 시대가
Akaambia fala lazima utakuwa umeangalia tamthilia nyingi sana. Yaani TV imekudanganya.
가리 죄인 거야.
Hebu ishia bana. Kwamba binti anadai kwamba yeye ni mtoto wa kiongozi wa pili.
아주
So kuna kiongozi wa kwanza na kiongozi wa pili.
여봐라!
Sasa walinzi, hebu mtuone mhalifu hapa haraka sana.
당신을 광장 밖으로 내
아저씨, 잘못했어요. 잠깐만요.
Lazima samahani, usifanye hivi. Subiri. Tafadhali mheshimiwa, tafadhali. Ghafla acheni. Che, kama vile bahati.
당장 그분의 옥체에서.
Anasema mwacheni haraka sana binti huyo. Jamaa alipata ujumbe.
괜찮으십니까?
Upo sawa mwalimu? Anasema ndio nipo sawa kabisa.
헌데
Lakini nini kimekuleta huku?
들으십니까?
그게 회사에
Anasema kuna kazi imenileta jamani.
하시라는 분한테 내가 꼭 직접 전달.
Kuna mzigo natakiwa nimfikishie mtu mmoja ambaye anaitwa Shinsu.
숫자
Shinsukuni.
응.
Umesema Shinsukuni? Anasema ndio. Shinsun ni jina la mtu mkubwa tu katika hiki kijiji.
열거라.
Fungua lango. Fungua geti. Mheshimiwa.
뭔지도 모르는 외부인
Siruhusi kumruhusu mtu kuingia hapa, mtu ambaye hafahamiki. Jamaa anasema namfahamu vizuri sana, namjua.
모든 책임을 질 터이니
Likitokea lolote labda itilafu, mimi nitashughulikia, nitabeba lawama. Kwa hiyo fungua. Sasa kumbe huyo Shinsun bana, kumbe ni babu yake na mzee mkubwa. Kwa hiyo binti ameagizwa, ama mtu ambaye binti anamtafuta ni kiongozi, ndio maana hata alikuwa akitamka hilo jina wengi walikuwa wakimshangaa kama anatamka kawaida, kwa sababu ni kiongozi wa kwanza ama kiongozi namba moja basi wa kijiji hichi.
멤버가
Kwa sababu kuna kiongozi wa kwanza na kuna kiongozi ambaye ni msaidizi ama msaidizi wa kiongozi. Kwa hiyo babu yake na bwana mdogo ni kiongozi kama nilivyokuambia.
휴대전화 신호가 잘 닿지 않아 스승님께서 연락하신 줄 미처 몰랐습니다. 송구합니다.
Kwa harakati huku zinaendelea na jamaa pia leo maradhi kwamba akuona labda mapema message ya binti, lakini pia aliondoka hata bila kumwaga binti.
멈춘 것 같다.
Binti anatamani katamani sana kuzurura zurura kwanza. Nataka nyoshe hata mguu kwanza. Kwa hapa binti alipoingia sasa sio kwa watalii, hapa ni kwa wanakijiji wenyewe. Sasa waambia ni wengi. Saa ngapi? Wanashangaa leo jamaa anaonekana yupo na demu. Ni ajabu kidogo kumuona mjukuu wa kiongozi basi yupo na mwanamke. Kwa hiyo ambaye wakatamani kujua kwamba leo Yuniboko yupo na nani? Binti nakwambia akaenjoy sana. Lakini waambia tayari ameshapata la kuzungumza. Kwamba leo mwamba akaonekana na demu. Basi binti ametembea sana na rasmi
이 정자는 300살이 넘는 건물.
alimwambia nyumba ina zaidi ya miaka 300.
300살?
Miaka 300.
가시죠.
Kwa huko tafadhali. Jamani ni mwenyeji na katika siku za mbele basi ndo ambaye atakuwa kiongozi. Sasa angalia waambia anakuambia hii wamepata kuongea. Do.
또 윤보가.
Bado tupo sambamba, ni katika sehemu tu ambayo ni ya 12 sasa 13 ya pa.
혹은 제가 대답 싫어.
Karibuni katika sehemu ya 13 bana, 13 ya pa katika picha ambayo inaitwa
고집
wanaita Bush Boy episode ya 13 ya pa.
당장 이 낭자를 마을 밖
선비가 절대로 그럴 리가 없지.
우리님이 오래전 끊어진 인연입니다.